Anza, anza.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, mtumo ulipo mzima na buheri wa afya. Ijumaa ya leo ikiwa na kuendea vyema, nayo mitambo ya GBI ikiwa na kuugua somu yako kwa kaswida zinazopeperushwa chini kwa chini, ila kwa sasa tufinye kidogo kwa ajili ya kupata habari za kina na utendeti. Nayo saa inaniashiria kuwa ni wakati wangu umefika. Je, mtazamaji upo?
Na je, tulipo ndipo ulipo?
Usihofu mtazamaji, kwani ulipo ndipo unapostahili kuwepo.
Hii ndiyo maana halisi ya Jungu Kuu.
Na hii ni zaidi ya maabara ya utangazaji na uchanganuzi wa habari, kipindi hiki cha wanafunzi.
Tushafika site.
Kata simu tukupashe. Mtazamaji, ni mengi yaliyojiri katika kila pembe ya nchi, ila hizi ndizo habari tulizokuandalia na kuziwekea kipaumbele. Tunazama na viamshahamu kisha tunazuka na habari kamili.
Vidokezo: mtihani wa mwisho wa muhula wa kwanza, ulipaji wa karo, maendeleo shuleni, makala maalum ya uhalifu, habari viwanjani.
Karibu kwenye habari za GBI leo kiukamilifu.
Mtihani unatarajiwa kung'oa nanga Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023, juma lijalo. Kwa habari zaidi tumpate mwanahabari wetu Mwanalima Salim.
Naam, wahenga wakukosea hulonga methali isemayo mtu atavuna alichopanda. Hii itadhihirika wazi baada ya mjarabu utakaoanza juma lijalo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023. Wanafunzi hao wanahimizwa kujizatiti katika mtihani huo wa mwisho wa muhula wa kwanza. Bwana Ondiek katika shule ya upili ya Golini anahimiza kuwa wanafunzi wanaonywa dhidi ya uwizi wa mtihani huo. Atakayepatikana katika suala hilo basi ataadhibiwa vikali. Swali ni je, wanafunzi watatekeleza amri hiyo? Nikiripotia kutoka runinga GBI ni wako Mwanahalima Salim.
Na mtazamaji, juma lililopita wanafunzi waliweza kutumwa nyumbani kwenda kuzichukua karo ili kuweza kukidhi uendeshaji wa shule za shughuli za shule. Madudu Kasim alivalia njuga swala hilo.
Asante sana Bwana Isa Kuzwa na B Mwanalima mlio studioni, nami nikiwa nimekita mizizi katika shule ya upili ya Golini, kaunti ya Kwale. Ni kwamba ulipaji wa karo umekuwa kama wimbo wa kila uchao shuleni humo, ambapo kufikia sasa wanafunzi takribani 669 wamesalia majumbani kwao. Hali hii imechangiwa na hali ngumu ya uchumi wanayopitia wazazi hao, huku ikibaki tu maswali buka kwa walimu wa madarasa pamoja na mwajiri wa shule iwapo wanafunzi hao watatarajiwa kurudi wakati unaofaa. Vile vile nikiendelea kukupasha ni kwamba baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne waliwasilisha malalamisho ya kwamba iwapo hakutakuwa na njia thabiti ya ulipaji wa karo wakati unaofaa, hali hiyo itawachangia wanafunzi hao kupotezewa muda wao mwingi na hata kushindwa kutekeleza malengo yao katika mtihani wa kitaifa mwakani. Swali ni je, msikilizaji na mtazamaji, unatarajia wanafunzi wote waliosalia nyumbani juma lijalo kufika shuleni mapema? Nikiripotia GBI ni wako Majuju Kasim Ali.
Walisema mwenye macho haambiwi tazama na hayawi hayawi huwa. Mwalimu mkuu pamoja na kamati ya shule wamesikia kilio cha wanafunzi waliokuwa wakilalamikia joto kali darasani. Winnie Luvuno na mengi zaidi.
Shule ya upili ya Mseto wa Golini inaonekana kuimarika na kubobea kwenye nyanja za maendeleo, kwani hali hii ya wanafunzi wa kidato cha kwanza inazidi kuimarishwa huku wakiwekewa viyoyozi madarasani ili kupunguzia mzigo wa joto darasani. Hali hii imeonekana kuwafurahisha wanafunzi na kuwapa motisha wa kuipenda na kuienzi shule yao. Mhadhiri wa shule Bwana Mathias Mkole ameonekana kujizatiti na kuwa na bidii ya mcha kujenga kichuguu kwa mate. Hata hivyo, siku njema huonekana asubuhi. Hivyo basi, wanafunzi wengi wana matumaini kuwa viyoyozi hivyo vitatundikwa kwenye madarasa yote, kwani mzigo wa joto umewalemea wengi. Hata hivyo, shirika la GBI, walimu na wanafunzi kwa ujumla wanaipongeza juhudi ya Bwana Mathias Mkule. Ama kweli Uwepo wako ni ufanisi kwetu. Nikiripotia runinga GBI, ni mimi wako Wimi Luvuno.
Naam, asante Bi Luvuno kwa habari hiyo. Na mtazamaji, vinginevyo ni kwamba juma lililopita wanafunzi waliweza kutumwa nyumbani kwenda kuzichukua kumradhi. Wanahabari wa GBI wameweza kuzuru maeneo ya Golini na hivyo kuyaandaa makala maalum yanayosemekana kuwa ya uhalifu. Mwanahabari wetu Nuri Omar akitupasha makala hayo zaidi akiwa katika eneo la Golini.
Asante Bwana Isa Kauzo ukiwa studioni. Naam, moja kwa moja mtazamaji, niandamane nayo hadi shule ya upili ya Golini ambapo nimeweza kuchapa raundi na kusimama kidete kukudadavulia ni jinsi gani shughuli zinazozidi kuendelea ndani. Mwonekano wa lango kuu ya shule ya upili ya Golini unaashiria umaridadi na utulivu wa shughuli zinazozidi kuendelea, kwani mabawabu wanaonekana kujikaza mishipi na kushika rungu kuashiria kuwa wamelivalia njuga swala hili maridadi la usalama. Pindi tu mtu anapoipata fursa ya kuingia ndani, vibandiko vya kuashiria upendo vinamkumbusha kuwa this is an English speaking zone, kuashiria kimombo ndiyo lugha ya thamani maeneo haya. Hata hivyo, sio jambo la kushangaza pia kupatana na kamera za siri almaarufu CCTV, kwani zimetundikwa kila mahali. Nami nafululiza moja kwa moja hadi kwenye afisi kuu ya walimu ambapo na walimu wananikaribisha kwa ukarimu na kuniashiria kila kitu ni shwari na salama. Mtazamaji, kinaya ni kwamba baada ya kuwahoji baadhi ya wanafunzi wananiambia kuwa kuna donda sugu la uhalifu ambalo limekuwa likiwasumbua shuleni na bidii za kulipiga vita ni kama zimegonga mwamba, kwani visa vya hivi punde ni kwamba kidato cha kwanza kusini kuna kijana ambaye aliibiwa kila kitu kwa mara ya kwanza, na baadaye wazazi wake kutia juhudi na kumnunulia tena vifaa mwafaka vya kuendeshea masomo yake, ila majahili hao walirudi tena na kumwibia kila kitu kijana huyo, asiachwe na chochote wala lolote. Hata baada ya kuzuru ofisi ya viranja shuleni, nimeweza kupatana na Bwana Rashid Loni ambaye ndiye nahodha wa jahazi kuu la viranja. Swala hili linaonekana kumghadhabisha na kumwacha mchocho wa maneno, asijue ni lipi la kufanya, kwani licha ya adhabu kali kutolewa, visa hivi vinazidi kuendelea. Hata hivyo, pia penye nia pana njia. Bwana Rashid Lonya pamoja na mkuu wa wizara ya nidhamu shuleni Bwana Shungu ameahidi kuwa kutoa hukumu mpya kwa watakaopatikana na kosa hilo la uhalifu, ikiwemo wote watakaopatikana na kosa hilo watafurushwa shuleni kwenda nyumbani na kutopewa ruhusa kurudi tena na kugharamia vifaa vyote vilivyoibiwa. Vilevile, mkuu wa ushauri nasaha shuleni Bimwari Bea ameahidi kufufua tena mabaraza na kutoa ushauri kwa wanafunzi dhidi ya tabia hii mbii. Wanafunzi wanashauriwa kufuata maelekezo na kuongoka, kwani asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Vilevile walimu pia wamepewa fursa ya kuendesha vikali adhabu kwa wanafunzi, kwani kuna msemo usemao wasitarajie kivuli cha kunyooka kwenye mti uliobeta. Nuri Omar, runinga ya GBI katika sekta ya Jicho Langu.
Naam, katika sekta ya michezo ni kwamba timu ya shule ya upili ya Golini inaonekana kujiandaa vilivyo kwa ajili ya michuano itakayotendeka muhula wa pili. Nahodha wetu Mwanashango anaivalia njuga habari hiyo.
Nam ni kidundatunda na zilzala za soka viwanjani, bekwa kupanda na kushuka, nambari 5 mgongoni, ni Ramadhan mwana wa Ali. Juzi Jumanne tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, timu ya Manchester City waliweza kugaragazana na Bayern Munich katika robo fainali uwanja wa Etihad. Wenyeji wa uwanja wa Manchester City waliweza kuwacharaza wapinzani wao mabao 3-0, vilevile wakiwa wanatarajiwa kuwa wageni wa Bayern. Tukisonga mbele, siku hiyo hiyo nao Benfica walikuwa ugani wakichuana dhidi ya Inter Milan, ambapo Benfica waliweza kushinda mabao 2-0, huku nako Real Madrid wakiweza kuwacharaza Chelsea mabao 2-0 katika uga wa Santiago Bernabeu. Nao AC Milan wakiweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Napoli. Vile vile nikupeleke katika mchuano wa Europa ambapo Manchester United waligaragazana na Sevilla na kuweza Kuandikisha sare ya mabao 2-2. Ramadhan Mwamashango, runinga ya GBI.
Habari hiyo ya michezo imeweza kutamatishwa na wimbi zima la habari, ila vile vile unaweza kupata habari zetu zaidi kutembelea virupu vyote vya YouTube katika Golini Journalism Club. Vile vile unaweza tupigia simu kwa nambari zetu 07 22 44.
11 33. Na mtazamaji, majina yetu akiwa ni Isa Kauzwa na
Halima Dosho.